Amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum,
Asiyejali mambo ya Uislamu sio miongoni mwao,
siyo miongoni mwao. Na akasema vile vile sallallahu alayhi wasallama, yoyote yule ambaye hakuipigania dini hii, ina maana hakufanya ghazu, hakufanya jihadi,
sallallahu alaihi wasallam, na nafsi yake haijamhadithia jambo la jihad,
basi mtu huyo amekufa na vumbi vumbi la unafiki. Kwa hivyo yoyote yule ambaye hakujali mambo yanayotokea katika nchi ya Palestine wala mambo ya Waislamu,
hata nafsi yake haijamhadithia jambo la jihad.
basi akifa huyo mtu atakufa na vumbi vumbi la unafiki.
La haula wala quwwata illa billah.
Sasa swali tunakuuliza mpendwa mtazamaji, je, unayajali yale ambayo yanayotokea Palestine?
Je, nafsi yako inakuhadithia jambo la jihad?
Je, ikitokea kuna mchango wa kuwasaidia ndugu zetu kule Palestine, uko tayari kutoa?
Je, unaomba madua?
Je, unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie nusra Waislamu katika nchi ya Palestine ili msikiti wa Al-Quds urudi kwetu?
Tulie usiku na mchana, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala Quds ichukuliwe na watu salihin, muslihin, mukhlisin,
Na ushindi upo karibu. Sema inshallah taala.
insha Allah,
Hakikisha unakufa wakati unakufa nafsi yako hii imehadithia kuhusu jihad, na uwe tayari wakati wote ule kupigania dini hii ili tuhakikishe msikiti wa Al-Quds umerudi katika mikono ya Waislamu. Mkono kwa mkono.
hadi peponi. Wabillahi tawfiq.
Wabillahi tawfiq.
كبروا الله أكبر لا تهابوا الحاقدين، إن في التكبير نصر، هذا درب الصالحين.